Na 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 na. Every day and night I miss you my baby, nakupenda we, nakupenda.
Nasema jina lako liko moyoni, machoni, ila machoni sikuoni, hivyo huruma huoni.
Ay moyoni,
Nasema jina lako liko moyoni, machoni, ila machoni sikuoni,
oh na na na, my chuno, my chuno, my chuna na na, nakupenda sana. Oh na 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 na.
Na sitaki thibitisha limekwisha penzi tena siwezi lishwa kulambishwa
Kulishwa.
Sasa naona kwake siwezi toka, nimekwisha tabasamu lake sasa ise ananiwa, huyu sura yake ise jamani, kifua chake ise anampendezana shavu lake ise nataka niwe naye, niwe naye huyu, niwe naye hata milele naye huyu, nataka nishikwe naye huyu, niwe naye nizikwe naye huyu, niwe naye. Mimi ni mwandishi mzuri wa tenzi, nimeandika kwa ajili yako mpenzi, na ninakiri kwa kweli sijiwezi, kwa hili penzi ongeza vyabishi vijenzi. Naomba sasa usije ukanikataa, kisa umeona dhaifu langu sasa, tukijipata sina shaka tukaondoe dhambi zetu, oh my God. Tena sasa mimi nitakufuata, kona yako yangu mimi niko hapa, sitokuacha maipacha, hata ukiwa wenda wazimu.
Bana, vijana hawa ni wanachuo na ipo wazi kwamba nyimbo hii ilianza kutrend katika mtandao wa TikTok na baada ya muda mfupi basi nyimbo ndio ikaja basi kutoka rasmi. Je, unataka kujua kwamba nyimbo hii ilitoka toka vipi? Sasa kupitia ukurasa wa kwake Genius Genie, anaweza kusema kwamba X66, huyu ni mwamba ambaye ni producer, lakini pia anaimba na yeye pia. Aliamua kuvaa viatu vya vijana hawa na mwisho wa siku akaingia nao studio. Baada ya hapo akaja basi akaandika katika ukurasa wake wa Instagram, nafikiri kwamba ilikuwa ni mnamo Februari 18 mwaka huu 2025, na maanisha kwamba mwezi wa pili tarehe 18, akaja basi akaandika kwamba hivi: Hello ndugu zangu, kidogo changu nagawana na wenzangu. Nimeona kwa hichi nilicho nacho basi nijaribu kuinua na vijana wenzangu wanaopambana kama sisi. Huyu ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kufikia Watanzania wakamtambue uwezo wake, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mungu ninamuona kabla hajaniomba chochote. Yani yeye hapo hivi ameamua basi kufanya jambo hili kabla hata kijana huyu hapa hajafanya chochote. Akasema kwamba hivi anaitwa Sudi Clive, huyu ni msanii wangu wa kwanza kwenye lebo yangu ya X Gang na wengine wanakuja kibao, but for this time acha tuanze na huyu. Na waomba support yenu, mumpokee mdogo wenu, kijana wenu kwa ajili ya kutengeneza watoa burudani wengi Tanzania. Lakini baada ya kufanya hivyo basi nyimbo bado ilikuwa bado haijatoka, na akaamua basi kuvuta siku mbili tatu mbeleni ili aweze basi kuachia nyimbo hii. Sasa kupitia ukurasa wa YouTube naweza nikasema kwamba huku ndipo basi kijana Clive basi naye pia naweza nikasema kwamba ndo alienda basi kujipatia angalau visenti senti kupitia akaunti ya bosi wake. Naweza kusema kwamba ni bosi wake kuanzia hivi sasa Februari 27, maana tarehe 18 mwezi Februari ndipo mwamba Genius Genie ndo alipoamua basi kutangaza kwamba kijana huyu atamsaini katika lebo yake ya X Gang. Bana, sasa baada ya hapo Februari 27 basi iliweza kutoka video ya nyimbo hii My Chununu, na baada ya hapo naweza nikasema kwamba hivi nyimbo hii basi ndio ikapokelewa na mashabiki wengi sana. Yaani imepokelewa na watu wengi sana. Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba hivi zamani ilianza kabisa kutoka kwanza audio na baada ya hapo ikatoka video. Tarehe 21 ilitoka kwanza audio na humo ndani alikuwepo Genius Genie pamoja na Sudi Clive, na baada ya hapo ndio basi ikatoka video tarehe 27 ya mwezi Februari. Kwa hiyo alijaribu basi kuzipangilia vizuri na mwisho wa siku basi mambo yakaenda sambamba kama alivyotarajia. Video ina watazamaji 116,000, lakini pia kuja kuangalia katika audio, katika Mtandao wa YouTube basi ina watazamaji 44,000, watazamaji 44,000 katika mtandao huo wa YouTube. Lakini katika digital platform nyingine pia mapato ni mazuri kulingana na kwamba jina la nyimbo watu walivyokuwa wanaipokea, lakini pia hata katika mtandao wa TikTok mapokezi ni makubwa sana kulingana na kwamba wengi wao walikuwa wameshaanza kuisikia nyimbo kabla hata haijaja basi kutoka, kwa sababu walishaanza kuimba tu katika acapella vision, na mwisho wa siku ikawekewa biti, baada ya biti na mambo mazuri basi yakaja. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii kuhusu vijana hawa kutoka katika chuo huko Dar es Salaam, na mwisho wa siku basi wanaanza kuona kwamba visanaa basi ni mtaji mzuri sana wa kuweza basi kuwapa vijana riziki ya kila siku. Bye bye for now.